Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo kwenye hatua za mwisho kabisa za kukamilisha mkataba wa ushirikiano na serikali kutoka Dubai, kushirikiana kwenye uwekezaji kwenye eneo la bandari. Hapa Zanzibar, miongoni mwa sekta ambazo zinaingiza fedha nyingi ni utalii na bandari. Na mkataba ule wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeonekana kama haujumuishi uwekezaji na uendelezaji wa bandari kutoka Zanzibar. Na watu wanahoji kwa nini bandari za Zanzibar sio sehemu ya uwekezaji na uendelezaji katika mkataba huo, ili hali swala la bandari ni miongoni mwa mambo ya muungano.
Ni sawa. Unajua kwenye ishu za muungano yako mambo ambayo kila mmoja anafanya upande wake. Kwa mfano, swala la bandari. Ukiangalia management za bandari zilivyo na mashirika haya yalivyo, kule Tanzania bara wana utaratibu wao, lakini na Zanzibar tuna utaratibu wetu, na hiyo tumekubaliana. Kwa hiyo mapato ya bandari hayahusiani, labda ya Zanzibar yaende kule bara ama ya bara, kwa hiyo kuna portion inakuja huku Zanzibar. Ukiacha ule mwingiliano wa kikodi ambayo baadhi ya vitu tunakuwa tunafanya pamoja. Kwa hiyo mkataba huo ambao unazungumzwa huo hauhusiani na bandari ya Zanzibar. Bandari ya Zanzibar itakuwa na utaratibu wake na sisi tuko na utaratibu wetu, tunaendelea na bandari ile za Jamhuri ya Muungano kwa maana ya Tanzania bara zitakuwa na utaratibu wake. Kwa hiyo mkataba ule hautahusu bandari ya Zanzibar, na hautahusu kwa sababu makubaliano yatokea awali, masuala ya bandari kila mmoja ana taratibu zake. Sisi Zanzibar tuna taratibu zetu na tunaendelea nazo vizuri.
Sasa kwa upande wa Zanzibar, nyinyi bandari zenu vipi? Kwa sababu ni miongoni mwa bandari ambazo zinatajwa kwamba iwapo zikiwekezwa inavyotakiwa zitazalisha mapato makubwa kuliko yanayoingia sasa hivi, na inatajwa mradi kama wa bandari ya Mangapwani ni mradi ambao unahitaji mwekezaji ili kutengeneza bandari ya kisasa zaidi ambayo itatengeneza mapato makubwa kuliko ilivyo sasa hivi. Tayari mna mwekezaji au mpo kwenye mazungumzo au mpango ni upi?
Ni kweli, kwanza niseme tu kwenye serikali hii ya awamu ya 8, wakati tunaingia madarakani na wakati Mheshimiwa Rais akiwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi, moja ya mambo ambayo alikuja nayo kwenye polisi zake ni uchumi wa bluu. Unapozungumzia uchumi wa bluu una component kama 5 hivi kubwa. Moja ni bandari. Sasa bandari ya Zanzibar, ukiangalia Zanzibar tuna bandari ya Malindi, ndio bandari kubwa kwa Zanzibar. Kwa hali ya Zanzibar ilivyo, bandari ya Malindi haikidhi haja kuwa bandari pekee kwa sasa. Tumejaribu kuangalia nini tufanye, na Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, amefanya kazi kubwa katika hili. Tuna mpango mzuri sana wa kujenga bandari kubwa sana ya Mangapwani, na hilo linaendelea vizuri. Na nataka nikuthibitishie kwamba bandari ya Mangapwani plani yake ikikamilika itakuwa moja kati ya bandari kubwa sana Afrika Mashariki. Na tunakusudia si bandari kwa ajili ya mizigo ya Zanzibar ama ya Tanzania bara tu, lakini iwe ni senta ya kupitisha ya biashara kupitia bandari hiyo Zanzibar. Bandari ile itakuwa na component kama 5 ndani ya bandari moja. Kwa hiyo sisi plani yetu kwa sasa, ukiangalia hata Zanzibar unakuta baadhi ya bidhaa sometimes zinakuwa ghali kwa sababu ya ufinyu wa bandari tulionayo. Lakini tunashukuru kwamba sasa hivi tunaendelea vizuri. Wako wawekezaji walijitokeza, tumefanya nao mazungumzo, lakini mazungumzo ni hatua moja, makubaliano ni hatua ya pili. Tunaendelea nao. Wako walijitokeza, wa kwanza wamejitokeza, wa pili. Hatukukubaliana baadhi ya vitu, na hatukukubaliana kwa sababu hatuwezi kumpa mwekezaji bandari lakini tukawa hatukuzingatia maslahi mapana ya Wazanzibari.
Kwa hiyo nachokwambia, mazungumzo yanaendelea na nikuahidi kwamba swala la bandari sisi ni kipaumbele chetu na bandari ya Mangapwani itajengwa
Sawa sawa kabisa. Hatuwezi kuwapa wawekezaji bandari bila kuangalia maslahi mapana ya Wazanzibari.
ya Wazanzibari.
Very good statement. Umeenda vizuri kabisa. Lakini hapo hapo nimefurahi sana mheshimiwa, umezungumzia moja kati ya naweza niseme silaha nzito kabisa ya Rais wa awamu ya 8 Dr. Mwinyi. Silaha yake nzito ni uchumi wa bluu. Nasema silaha nzito kwa sababu ni naweza kusema katika Afrika naweza kuwa ni kiongozi pekee ambaye amekwenda na sera ya kimataifa ya blue economy ambayo ndio dunia sasa inazungumzia. Ni vitu vingi sana. Na nyinyi mmesema kwa Zanzibar mna components 5. Moja umetaja bandari. Nilikuwa na hamu sana kuuliza hilo swali. Vipi kuhusu components nyingine 4 zinaendeleaje na mpaka sasa hivi mnaweza kusema tathmini ikoje kimafanikio?
Asante sana. Component hizi nne nyingine labda nitaje moja, pengine inaweza kukupa kuelewa na hizo nyingine. Ni utalii. Utalii ni pati ya uchumi wa bluu. Ukiangalia Zanzibar, nadhani utakuwa umesoma katika kipindi cha karibuni, ni moja ni Zanzibar ndio destination ya kwanza ya Afrika Mashariki inayopokea watalii wengi.
Sahihi kabisa.
Watalii Zanzibar, utalii unaingiza almost 30% ya mapato ya serikali.